Très bien. Aujourd'hui, nous sommes samedi 25 octobre 2025 et nous sommes à la mairie de Goma. Comme d'habitude, c'est les travaux communautaires Salongo. Salongo alingaka mosala. Il pleuvine. Est-ce la pluie va empêcher le Salongo? La réponse selon le patron de la ville est non. Nous allons faire le Salongo. Et le Salongo d'aujourd'hui, comme vous le voyez, la brigade d'assainissement derrière moi, les motards qui accompagnent le maire de la ville, M. Julien Katembo Ndalieni, et son complice, M. Ngabou Kisuba, que vous connaissez très bien, les deux complices, qui ne jurent que la propreté de la ville de Goma. À l'époque, Goma était la ville la plus propre de la RDC. Aujourd'hui, c'est la ville la plus propre de l'Afrique centrale. Et pourtant, ce n'est pas le chef-lieu. Appelez-moi Moussafir Moulopo Mustafa Kemal. Nous, la presse, vous n'êtes pas Goma, nous allons vous montrer tout ce qui se passe. La brigade d'assainissement, les motards, la population, tout le monde, sauf les adventistes du septième jour. Parce que eux font le salongo le dimanche. Bien sûr, la circulation n'y a que les bus scolaires, les ambulances, les jeeps ou les véhicules diplomatiques, la MONUSCO, Nations Unies et la police. Sinon, tout le monde est salongo. Ndenge le maréchal Mobutu Sese Seko alobaki, Salongo alingaka mosala. AFC M23 elingaka mosala. Salongo.
Just man. Yeah. Twende. Salongo, samedi ni Salongo, ni Salongo, samedi ni Salongo. Twende. Kusalongo, samedi ni Salongo, Salongo, samedi ni Salongo. Fanye usafi wa mazingira yetu, tusifatane na maneno ya watu. Salongo, ukuwe boss, ukuwe maskini, siye bote tuku Salongo. Tunaheshimu sana ile siku ya samedi, kwengine lundi, ukuwe mama ukuwe mtoto, na ukipingo tapigwa viboko. Salongo shakuwa motomoto kwa wakubwa mpaka kuwa watoto, niko na viona kama ndoto, Goma yote shafanana poto, usafisha kwa kila fasi, biloko koma ngoma kasi. Salongo, samedi ni Salongo, ni Salongo, samedi ni Salongo. Twende kusalongo, samedi ni Salongo, Salongo, samedi ni Salongo. Asante viongozi wetu kuangarisha huku kwetu. Leo ni amani na upendo, tutafukuza ubaguzi Mukongo. Salongo inahitajika kunyumba, mukazi mpaka mitaani. Viongozi wanapana mfano wote na vyombo wako kusalongo. Mon gouverneur Bahati Musanga Erasto, maire de la ville Katembo Julien,
Iko kusalongo. Iko kusalongo.
Respect Ngabo Kisuba,
Iko kusalongo.
Monvi Alfred Musubao,
Iko kusalongo.
Bourgmestre commune de Goma, Madame Mukadis, bourgmestre commune de Karisimbi, Papa Abdou, Afande Tuishime, na Mugisha Martin, Afanja Nangaza, chef de choc, Mukubwa Peta, Monvia Willy Ngoma, Gloire Paluku, Twende! Salongo, samedi ni Salongo, ni Salongo, samedi ni Salongo. Twende! Kusalongo, samedi ni Salongo, Salongo, samedi ni Salongo. Just man. Yeah. Twende! Salongo, samedi ni Salongo, ni Salongo, samedi ni Salongo. Twende! Kusalongo, samedi ni Salongo, Salongo, samedi ni Salongo. Fanye usafi wa mazingira yetu, tusifatane na maneno ya watu. Salongo, ukuwe boss, ukuwe maskini, siye bote tuku Salongo. Tunaheshimu sana ile siku ya samedi, kwengine lundi, ukuwe mama ukuwe mtoto, na ukipingo tapigwa viboko.
SALONGO shakuwa motomoto kwa wakubwa mpaka kwa watoto, niko na viona kama ndoto, Goma yote shafanana poto, usafisha kwa kila fasi, biloko koma ngoma kazi. SALONGO, samedi ni SALONGO, ni SALONGO, samedi ni SALONGO, twende kusalongo, samedi ni SALONGO, SALONGO, samedi ni SALONGO. Asante viongozi wetu kuangarisha huku kwetu. Leo ni amani na upendo, tutafukuza ubaguzi Mukongo. SALONGO inahitajika kunyumba, mukazi mpaka mitaani. Viongozi wanapana mfano wote na vyombo wako kusalongo. Mon gouverneur Bahati Musanga Erasto, maire de la ville KATEMBO Julien,
Iko kusalongo. Iko kusalongo.
Respenga Bokisuba,
Iko kusalongo.
Monvi Alfred Musubao,
Iko kusalongo.
Bourgmestre commune de Goma, Madame Mkadis, bourgmestre commune de Karisimbi, Papa Abdou, Afande Tuishime, na Mugisha Martin, Afande Jean Nangaza, chef de choc, Mukubwa Peta, Monvia Willy Ngoma, Gloire Paluku, Wende! SALONGO, samedi ni SALONGO, ni SALONGO, samedi ni SALONGO.
Adjoint, bonjour.
Bonjour.
Vous pouvez me donner le constat que vous venez de voir ici au port du lac Kivu?
Ouais, nous sommes au niveau de l'endroit communément appelé Kamuchanga, là où nous avons rencontré beaucoup d'immondices. Il y a des bouteilles, des sachets qui polluent les lacs. Voilà pourquoi nous sommes en train de les ramasser et aller les déposer dans des dépotoirs.
Quel a été votre constat lorsque vous étiez sur place?
Le constat en soi est amer parce que nous ne devons pas polluer les lacs. C'est cette même eau ici que nous utilisons pour boire, c'est cette même eau que nous utilisons pour nous laver. Et nous devons faire en sorte que le lac soit propre, qu'il ne soit pas pollué.
Meya, kwa sasa muko hapa Kamchanga, tuseme ni katika lengo gani?
Tuko hapa kwani tumekuta uchafu iko nyingi ndani ya lac, na ndio maana tuko naenda tunailogota. Unajua hii maji ndo ambayo tunakunywa na hii maji ndo ambayo tunatumikisha kwa kuoga. Sasa ni wajibu wetu sisi sote kuweza kuiprotéger na kufanya sote que lac na mazingira yetu yote inakuwa propre. Parce wakati tunakunywa maji ya uchafu ambayo inajaa masachets, inajaa machupa, inaenda inaleta magonjwa. Hivi sisi tumelogota, tumefanya hatua ya kwanza, ni kwa watu wote nao kuweza kufuatilia kile ambacho sisi tumefanya.
Ujumbe kwa raia ambao wanatupa uchafu hapa.
Uchafu hairuhusiwi kutupa uchafu ovyo ovyo, na kwa siku ambazo ziko nakuja, mtu yote ambaye tutakutana iko natupa masachets na machupa ovyo ovyo atajikuta amepewa amende kubwa sana.
Kwa nini leo bamotari wamekuwa wengi mu SALONGO?
Wamotari si wamotari wenyewe tu, ni watu wote ndio wanaaccompagner chama cha AFC M23. Unaona chama cha AFC M23 ni chama cha mabadiliko, na watu wote wameshagundua kama sisi tulikuja kutumika, tulikuja kuleta amani, tulikuja kuleta mabadiliko, kuleta maendeleo, na ndio maana unaona watu wote wanaanza appuyer chama chetu cha AFC M23 kwa kila kazi zile ambazo tunafanya. Haiko tu juu ya SALONGO, maactivités zote zenye AFC M23 inafanya, population inaenda inajimobiliser kila muda na kuweza kuaccompagner chama cha AFC M23. Wanatuaccompagner kwa SALONGO, wanatuaccompagner kwa sécurisation ya mwingine, na ndio maana umeona amani ya kudumu imerudi ndani ya mji wa Goma, parce que population imesha comprendre kama amani ya kweli ni wenyewe ndio wanapaswa itafuta pamoja na chama chao cha AFC.
Just man. Yeah. Twende! SALONGO, samedi ni SALONGO, ni SALONGO, samedi ni SALONGO, twende! Kusalongo, samedi ni SALONGO, SALONGO, samedi ni SALONGO. Fanye usafi wa mazingira yetu, tusifatane na maneno ya watu. SALONGO, ukuwe boss, ukuwe maskini, siye bote tuku SALONGO. Tunaheshimu sana ile siku ya samedi, kwengine lundi, ukuwe mama, ukuwe mtoto.
Kwa population ya Goma, précisément quartier Katindo, avenue Masisi, tunashukuru sana. Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Na sisi wa mama.
Ndio. En tout cas c'est bien. Tunaona hapa avenue sisi peke tunatengeneza. Donc ni kusema tunataka sema na programme yenye tunataka kuwahimiza yenye na sisi tutaappuyer ya kukuwa na tia mapavés. Donc ni kusema avenue tunawasensibiliser, tunatuma benye banahusika tuone kama avenue itakuwa pavé namna gani. Si Goma yetu igeuze sura, si ni vile? Voilà. Tunashukuru sana vraiment, Mungu awabariki sana.
Amen, amen.
Programme ya SALONGO ya travaux communautaires, tunashukuru population sana. Kwanza nyewe peke mko naona na ukafika ku zone de santé ya commune de Goma, taux ya malaria inashuka, taux ya paludisme inashuka. Ni nguvu yenyewe tunaweka ndani sisi viongozi na nyinyi population. Kongo itajengwa na sisi
vijana.
Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Tunawashukuru sana, courage, tusiregee, tuendelee kwa appuyer kwa accélérateur kusudi vraiment Goma ikwe ville propre et ville touristique. Sawa, tunawashukuru. Sawa, merci beaucoup, courage.
Merci, merci. Katindo, viva! Viva! Sasa mnamfahamia meya wetu.
Ndio.
Anasindikiziwa na meya makamu wake njoo Désire Ngabo naye hapa. Tunaweza tena kuwachapia mikono.